RC, tuna miradi miwili. Tumemaliza upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa bonde lote la Lukuledi lote mpaka kwenda Mtwara, na tumeshatangaza miradi miwili na tumeshapata wakandarasi wa miradi miwili. Mradi mmoja Nanganga una thamani ya shilingi bilioni 25.369. Mradi huu ni wa jumla ya hekta 938, lakini mradi huu una kazi ya kujenga bwawa kubwa la kuhifadhi maji. Kwa hiyo mradi huu ni mmoja, lakini mradi mwingine Nanganga ndio kwa Nape au kwa Ruangwa? Mradi mwingine ni Narunyu ambao na wenyewe ni bilioni 27. Kwa hiyo hii ni miradi miwili ya umwagiliaji, mmoja ni hekta 1300, mwingine ni hekta 900 na kidogo. Kwa hiyo tunajenga jumla ya hekta 2000 za umwagiliaji katika maeneo haya. Na sababu ni moja tu. Ukitazama potential ya maji katika mkoa wa Lindi ni kubwa mno. Kwa hiyo tumemaliza feasibility study na detailed design ya mradi wa Lukuledi downstream ya Ruvuma Basin tumeshamaliza, na sasa tunaanza kutangaza miradi, na kesho naenda kulaunch mradi downstream ya Mwalimu Nyerere kwa maana ya Rufiji. Ukitazama hii engo yote kuanzia Rufiji kuja huku kote mpaka unafika Ruvuma, Mwenyezi Mungu katujalia maji mengi sana ambayo yanapotea. Kwa hiyo tumeamua kama wizara kuanza hiyo safari, na haya yalikuwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais alipokuja ziara mara ya mwisho huu ukanda. Jioni aliniita akaniambia, mbona naona kiangazi lakini ninaona watu wamepanda migomba, maana yake kuna maji. Nikamwambia ni kweli kuna maji. Kwa hiyo akatoa maelekezo tuanze kufanya feasibility study na detailed design kwa ajili ya huu ukanda wote na kuweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tumeshamaliza, tuko hatua za mwisho za kumalizia upembuzi yakinifu ya mabonde haya mawili na tunaanza kutangaza. Inawezekana sisi tusimalize mabonde yote, lakini kwa kuwa usanifu umefanyika, watakuja kujenga na wengine huko mbele, na hiyo ardhi itakuwa ipo. Jambo jingine lakini tunayo miradi mingine ya uchimbaji wa visima sasa hivi imeshatangazwa. Katika mkoa wa Lindi tutakuwa na jumla ya visima virefu 20 vya kwa ajili ya irrigation. Lakini kama wizara tumeshaagiza, tumenunua mashine za kuchimbia visima. Tumeshaagiza sasa hivi kila mkoa kutakuwa kuna kitu tunaita gang. Gang itahusisha mashine ya kuchimbia, itahusisha excavator, itahusisha bulldozer, itahusisha rollers. Kwa sababu sio lazima kila mradi tukautangaze central government. Huku huku local government mna uwezo wa kuwa mnatengeneza hii miradi midogo midogo ya wakulima kwa ajili ya kuhifadhi maji, na wakulima wanajifungia pump wenyewe, wanaendelea na shughuli hizi. Kwa hiyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kutake that route kwa ajili ya kufanya jambo hilo. Lakini jambo jingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepita kwanza kuwashukuru sana viongozi wa mkoa na wilaya wote. Nawashukuru wakati tunafanya mabadiliko ya mfumo wa kuuza mazao kutoka mfumo wa kulaza kwenda kwenye mfumo wa wazi kwa maana ya TMS. Mitikisiko ilikuwa mingi, lakini mimi nawashukuruni sana wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa. Nawashukuru kwa sababu moja, kama Local Government Authority isingesimama pamoja na serikali kuu tusingefanikiwa. Mzee Jarufu anafahamu, amekuwa mkurugenzi wa bodi ya korosho. Kubadilisha debe, kuliondoa kulaza debe ni mtihani. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefanikiwa. Tumevuka salama ufuta, tumevuka salama mbaazi. Na sasa tunaenda kwenye korosho. Jambo moja tu ambalo nataka niwahakikishie, tunaamini mwaka huu bei za korosho zitakuwa nzuri sana. Na for the first time kwenye mfumo huu wa TMS tumeona foreign companies ambazo zimejaribu kununua na zimepata delivery kama walivyotaka. Yaani wameshiriki, wameiona catalog, wamebid, wamenunua wakiwa huko huko nje na wamepata delivery. Sasa appetite imekuwa kubwa kwamba wanaweza kuuamini mfumo. Nimemwagiza mkurugenzi wa TMX yule pale bwana kwamba changamoto waliokuwa wanapata ya kuingia on real time na kubid on real time, kwa sababu mfumo ulikuwa saa nyingine unawanyima hiyo fursa, bidding zao zinachelewa.
Kwa hiyo nimewaambia washughulikie wao na IGA wanashughulikia sasa. Tarehe 11 Oktoba tunapoanza, maana yake mfumo utakuwa more faster kuliko ulivyokuwa wakati tumeanza na ufuta na mbaazi. Kwa hiyo naamini kwamba participation itakuwa kubwa. Mkurugenzi wa bodi ya korosho kanipa taarifa jana, interest ya watu kushiriki kwenye korosho imekuwa kubwa sana na watu wengi sana wameanza kuja. Ninafahamu kwamba mfumo huu bado utapitia changamoto, lakini tumefanya mabadiliko ya pili, mfumo wa malipo. Mfumo wa malipo, malipo kutoka kwa mnunuzi kwenda chama kikuu, kutoka chama kikuu kwenda chama cha msingi, alafu kutoka chama cha msingi kwenda kwa mkulima. Mzee Jarufu anajua kangomba nyingi na malipo mengi yalikuwa yanachelewa kwa sababu fedha zikitoka chama kikuu zikienda chama cha msingi watu wanazungusha. Sasa tumeamua sasa hivi mfumo utakuwa ni central payment system. Mnunuzi ananunua, akimaliza analipa chama kikuu, pale pale chama kikuu kinalipa moja kwa moja kwa wakulima kwenye akaunti zao straight, badala ya kuzipitisha kwenye chama cha msingi. Tutapata shida. AMCOS wanaweza wakataka kutufanya nini? Kutuvuruga. Na waombeni tusimame very bold, kwa sababu kama hazina anamlipa mtu from Dodoma Central na anapokea mshahara wake kule Liwale, shida iko wapi? Hakuna shida. Kwa hiyo tunabadili mfumo. AMCOS atapokea tozo zake halali, ndio zitaingia kwenye akaunti yao. Hela za wakulima hazitaingia kwenye akaunti ya chama cha msingi. Mkulima atapokea moja kwa moja fedha zake, na huo ndio utakuwa utaratibu ambao tunafanya. Kwa hii matokeo ya kuifanya hii kwenye nchi nzima kwenye eneo la korosho ni jambo ambalo tunaamini kwamba litatupunguzia sana kelele na shida ambayo imekuwepo katika vyama vyetu vya msingi. Lakini mwaka huu tunaajiri maafisa ugani wapya kupitia bodi ya korosho, sio kupitia utumishi. Bodi ya korosho itaajiri maafisa ugani wapya, itaajiri maafisa ugani 500. Hawa maafisa ugani wataletwa kwenye wilaya zenu, mtawaallocate katika vijiji vya uzalishaji, na nitaomba wakuu wa wilaya mshiriki sana kwenye kutoa maoni, afisa ugani apangwe wapi.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.